Ni mdau wa Mega Media TZ. Bwana, leo tuko hapa tuna mjadala mchache kuzungumzia mambo kadha wa kadha. Bwana, mambo vipi?
Tunakuwaje?
Kama kawaida.
Kama Mm.
Fresh kabisa. Bwana, hapa na maswali machache au mjadala michache ya kuweza kuzungumza nayo. Tukianza na shughuli ya Zuchu hivi juzi posti na mdada anamsumbua
Yeah.
ya anatoa vitisho vikali sana.
Nimeona, nimeona, yeah, nimeona.
Umeona? Ya, kwa hiyo wewe hili jambo unalionaje au unalizungumziaje juu ya Zuchu kutoa vitisho kama hivyo?
Kwanza kabisa Zuchu ameposti kwamba mtu ambaye anamsumbua mume wake ni mtu ambaye jina lake linaanzia na herufi A au herufi A tunasema kwa Kiswahili, unajua.
Ya. Ndio.
Lakini sidhani kwamba ndio njia sahihi ya kulinda ndoa au ya kumlinda mume kwa staili kama ile pale ya kutoa vitisho.
Ndio.
Lakini mimi nadhani kwamba maybe ni mihemko ya Zuchu ambayo inamsumbua pengine au inamuendesha kuweza kufanya kitu kama kile pale.
Ya. Ya.
Lakini haijalishi unaposti Instagram unadai kwamba unamtishia mtu ambaye anamsumbua mume wako, pengine ni usiku wa manane anampigia simu, whatever the case. Kama tunavyojua mwanaume hawezi mwanaume hachungiki. Huo ndio ukweli.
Sure.
Yaani mwanaume no matter what, umemuoa, hujamuoa, amekutana ndo mara ya kwanza au mna muda mfupi, mna muda mrefu, lakini real kwamba mwanaume hachungiki kwa namna kama ile pale. Kama mwanaume atachepuka, atachepuka tu. So haijalishi kwamba umetoa vitisho, unamfungia ndani kila siku, lakini mwanaume kama anakupenda, anakupenda.
Ndio.
Na kama hakupendi, hakupendi tu. Kwa hiyo kama ni maamuzi ya Diamond Platnumz kuamua kucheat, atacheat tu.
Kabisa.
Hey, no matter what, utatoa vitisho au hautotoa vitisho, lakini mwanaume kama akiamua kukucheat anakucheat tu. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba kama ana mbinu zake za kumshika mtoto wa kiume, ana mbinu za kumshika mume, basi aendelee nazo, lakini swala la kutoa vitisho mtandaoni, kutuma posti kwamba kuna mtu ana nini, lakini sidhani kama inaweza kuleta msaada wowote, anaweza ikasaidia chochote pale ndani. Lakini pia nimeona kuna watu ambao wanasema kwamba Aaliyah pengine, unajua of course nimefurahi sana au nimecheka sana baada ya kuona hiyo kitu, watu wanasema Aaliyah mtangazaji wa Wasafi, kama ndo mtu ambaye anatagetiwa zaidi kwamba, lakini tujue kwamba jina la ambalo linaanza na A sio Aaliyah peke yake, yako mengi sana, kuna wakina Aisha, kuna wakina Amina, umeona.
Ya. Ndio. Majina yapo mengi sana. Ya. Ndio.
So sijajua Aaliyah mwenyewe anasemaje, lakini basi ni watu wameamua wapite na upepo. Kwa na mimi inabidi naye apite na upepo huo. Si unajua tena Bongo inabidi, yani tunaamka na taarifa hii, tunalala na taarifa nyingine. Kwa leo tumeamka na taarifa ya Aaliyah, lakini itaisha hivyo.
Ya, kabisa.
So ni vitu vya kawaida of course. Hata yeye sidhani kama atakuwa na panic sana, kwa sababu sidhani kwamba ndio itakuwa mara ya kwanza kushambuliwa au kuongelewa vibaya kwenye mitandao ya kijamii.
Ya.
So ni normal sana.
Sawa. Pia nimeona hivi juzi umeposti kuhusiana na issue moja ya Dogo Rema.
Dogo Rema, msanii wa Doto Magari.
Ila watu wengi wamekuataki sana. Ya, msanii wa Doto Magari.
Yes.
Ila nimeona watu wengi wamekuataki sana.
Niliona kwa sababu nilifanya kipindi cha kuongelea kuhusu Dogo Rema alivyojibu
Ndio.
baada ya kuulizwa muziki wake anauonaje au anaona yuko katika kiwango gani cha muziki, unajua. The way alivyojibu Dogo Rema, msanii wa Doto Magari huyo, is like alikuwa anajigamba, na ndivyo ambavyo niliwasilisha ujumbe kwa watu.
Ndio.
Lakini most of people and 100% walinitukana, unajua, walinitolea kauli chafu, walinilaani, yani kila kitu kibaya basi walinielekezea mimi.
Ya.
Lakini sidhani kama itakuwa imebadilisha mtazamo wangu au itakuwa imebadilisha hisia zangu pengine, unajua, hapana.
Ya.
Most of, kama nilivyokuambia amenitukana, unajua, wengine mpaka wamemhusisha mama yangu.
Ndio.
Maskini ya Mungu, mama yangu yuko zake anakula maisha Iringa huko, lakini hahusiki na chochote.
Hahusiki na chochote na kuhusisha.
Kwanza hata mama hamjui Dogo Rema, unajua.
Ya.
Mama hajui kama mwanae mimi namzungumzia Dogo Rema, hajui kama mwanae niko kwenye social media by the way, lakini most of people wameniattack sana, wamenitukana sana, laana zote wamenitupia mimi. Lakini kitu ambacho natakiwa wajue ni kwamba mimi naujua muziki, lakini mimi pia ni mchambuzi.
Ndio. Ya.
Lakini Dogo Rema ni mwanamuziki, ni msanii, lakini sio mchambuzi wa muziki.
Ndio. Ndio.
Unajua utofautisha vitu vizuri. Yaani kuna tofauti kati ya mwanamuziki na mchambuzi wa muziki.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Mwanamuziki anafanya muziki, sawa, ina maana yeye sawa yuko ndani ya muziki, lakini pia mchambuzi anauangalia muziki kwa jicho la juu zaidi na kwa jicho la mbali zaidi.
Ndio.
So even mimi kama mchambuzi nimeongea kwa kile kitu ambacho kinaonekana na kile kitu ambacho cha uhalisia.
Ya, sure.
Unajua, lakini pia nje ya mwanamuziki na mchambuzi kuna mwingine anaitwa shabiki.
Kabisa.
Sasa hao mashabiki ndio wale watu ambao wamekuja kuni attack kwenye social media au kwenye page ambayo nilikuwa nimepost hiyo kitu, ambayo ilikuwa imepost hiyo issue ya mimi kukosoa kile kitu ambacho alikuwa amefanya Dogo Rema, unajua.
Yeah. Ndio. Ndio.
Sasa tofauti ya shabiki na mchambuzi wa muziki ambao naongelea sasa, tofauti ya mimi mchambuzi na wale mashabiki ambao walini attack mimi ni kwamba mimi hapa siwezi kuwa bias.
Mashabiki. Ndio.
Never.
Yeah.
Ina maana kwamba shabiki, unajua shabiki, kwa mfano shabiki, msanii hata akifanya kitu gani, yani msanii ambaye yeye anamshabikia ataona kama amefanya vizuri na always atamtetea.
Ndio.
Sio, unaelewa?
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Ndio maana kwamba mimi sio shabiki, mimi ni mchambuzi wa muziki. Kwa kila kitu ambacho kibaya amekifanya msanii lazima nitakichambua. Kila kitu kizuri ambacho amekifanya msanii lazima nitakichambua. Na lazima nitaorodhesha, bwana, hapa alikuwa wrong and hapa alikuwa right.
Right.
Yes, unajua lazima nitachambua kwamba hapa alikosea na hapa alikuwa ameenda kwa usahihi.
Yeah.
So mtazamo wa mashabiki ni kwamba mimi pengine nimemkosoa Dogo Rema vibaya au simpendi au sipendi muziki wake au namuombea mabaya.
Kabisa.
Hapana.
Ndio.
Issue ni kwamba mimi nachambua kile kitu ambacho nimekiona kulingana na vile ambavyo aliongea. Let's stand back kwa Dogo Rema mwenyewe. Dogo Rema anasema gani, kwa nini aliongea kama mchambuzi na sio mwanamuziki? Unajua, as I said kwamba Dogo Rema ni msanii mchanga, au tuseme anachipukia.
Ndio. Ndio.
Lakini pia sikatai kuhusu mafanikio yake, lakini pia napongeza muziki wake.
Ndio.
Sijawahi kukosoa. Na kama unavyoona kwenye page ambazo mara nyingi namuongelea Dogo Rema, namuongelea vizuri zaidi. Kwa sababu kile kitu ambacho kitu kizuri anafanya, unajua maua yake yapewe, lakini pia kukosolewa akosolewe.
Yeah.
Tuna congratulate lakini pia tuna criticize kwa kile kitu ambacho amekifanya.
Kabisa. Yeah.
Yes, ni msanii mzuri, amekuja na upepo vizuri sana, amejua kutumia fursa vizuri, lakini kwa kile kitu ambacho alikiongea kusema kwamba wasanii ambao aliwakuta kwenye game wanakopi na kupesti, mara wanapayuka, wanaimbaimba vile, haikuwa vizuri sana.
Yeah.
Huu sio muda wa Dogo Rema kuwachambua aliowakuta kwenye muziki. Unajua yeye ni upcoming kama ninavyokuambia kwamba anaoongelea na maana kwamba ameshawakuta kwenye game au tulishawajua kwenye game au wapo tayari kwenye game. So unavyowakosoa wale ambao umewakuta inakuwa haileti picha nzuri. Just ajitahidi ya focus na muziki ambao yeye anautumikia.
Kabisa.
Ajitahidi ya focus na muziki wake yeye kama yeye. Sasa swala la kuchambua tena, oh huyu anaimba vibaya, anakopi na kupesti, hapana. Sio muda sahihi. So mashabiki pia, mashabiki zake au wapenzi wa muziki wake wasini attack vibaya, licha kwamba siwalazimishi kwamba wani attack vibaya, yani hivyo, lakini naongelea kulingana na vile ambavyo nilikosoa mimi. Kwamba wasichukulie katika picha mbaya kwamba mimi pengine anamchukia Dogo Rema au sipendi muziki wake, hapana.
Ndio.
Maua yake nilishampatia na maua yake nazidi kumpatia kwamba ni msanii mzuri, amekuja na upepo mzuri, anaimba muziki mzuri, lakini swala la kuongea, anakosoa vipi, asikosoe wasanii ambao amewakuta.
Yeah.
Huu sio muda sahihi.
Yeah.
Asubiri kwamba pengine apande kidogo juu. Yes.
Yeah, ni kweli. Okay, tukiachana hilo kuna taarifa hizi za swala zima la ubunge. Tukimwona Baba Levo anagombea ubunge. Je, wewe kwa upande wako unaona Baba Levo anaweza akapata kweli ishu mzima ya ubunge?
Kuhusu swala la Baba Levo kupata ubunge, is just 50-50.
Yeah.
Tunasema 50 kwa 50. Inawezekana akapata, lakini pia inawezekana akakosa.
Ndio.
Akapata akakosa kwa maana gani? Kwenye wale wabunge wachache ambao walipitishwa juzi na Mheshimiwa Makala, ni kwamba sio kwamba wale wote wanaenda kuwa wabunge, hapana.
Ndio.
Na kitu ambacho anakifocus Baba Levo ni kwamba anataka ashike jimbo la pale Kigoma bila shaka.
Ndio.
So kuna kauli aliongea juzi kama sio jana, Oscar Oscar alikuwa, kama sijakosea, yes. Oscar Oscar alisema kwamba ni vema ukawa tayari umeshaenguliwa before. Yani ile juzi ukawa umeenguliwa kuliko ukaenguliwa kwenye mchakato ambao unafuata.
Yeah. Mchakato, hatua ambayo inafuata.
Hii hatua ya mwisho nadhani itakuwa.
Yeah.
So ni bora kwamba ukajua kabisa bwana nimetoka mapema.
Ndio.
Na naona Baba Levo anatumia nguvu kubwa sana kwenye kutafuta ubunge, lakini asilimia za kupita mimi nadhani ziko 50-50, unajua.
Ndio.
Kwa sababu ni kweli alishawahi kuwa diwani na most of people wanadai kwamba ana uzoefu na siasa, lakini sasa sawa, Baba Levo ana uzoefu na siasa, ni kweli alishakuwa diwani na alishakuwa kwenye siasa tangu muda mrefu, alishakuwa kwenye uongozi wa Tanzania tangu muda mrefu, najua. Lakini wale anaogombaniana nao pia, wale ambao wana compete nao kwenye kile kwenye kile kitengo cha wale wabunge wa Kigoma pale, nao wana uzoefu mkubwa na siasa. Kwa hiyo tusiangalie tu kwamba Baba Levo ana uzoefu na siasa au kwamba hata nini, lakini pia tujue kwamba wale pia ambao wana compete nao pia nao wana nini, wana uzoefu na siasa. So competition ni kubwa sana.
Yeah.
Kila mtu anataka kwenye wale wote ambao wamepita, Kila mtu anataka kuwa mbunge na kila mtu anataka kugombea ubunge, lakini ninachoamini kwamba kama akipita kwenye ile sehemu ya mwisho ya kwamba anaenda tayari kuwasilishwa kwa wananchi agombee, apige kampeni, uhakika wa kushinda utakuwa mkubwa sana.
Shukrani sana brother.